Ebana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma this time around ni ile show ambayo inategemewa kufanywa na Harmonize kupewa baraka na rapa mkubwa wa Marekani ambaye anafahamika kama Snoop Dogg. Tunafahamu kabisa kwamba Snoop Dogg, Dr. Dre, lakini kuna na Mary J, lakini pia na Kendrick Lamar pamoja na Eminem. Siku ya tarehe 14 Februari 2022 ni watu ambao waliweza kuandika historia katika show ambayo ilipewa jina la Super Bowl halftime show, ambayo ni moja kati ya show ambazo ziliweza kuhappen kule Miami na ni moja kati ya show ambayo iliweza kuisimamisha dunia kwa dakika 14. In case you don't know, Super Bowl halftime show ya kwanza kabisa kuwahi kutokea ilifanyika mwaka 2020 ambayo ilisimamiwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Jennifer Lopez, wengi tukimfahamu kama J-Lo, ambaye alizaliwa tarehe 24 Julai mwaka 1969 mpaka sasa ana umri wa miaka 52. Lakini pia mtu ambaye alisimamia show hiyo pia alikuwa ni Shakira, wengi tukimfahamu kama Shakira Isabel Mebarak Ripoll, ambaye amezaliwa kwa Hispania tarehe 2 Februari mwaka 1977. Lakini pia Bad Bunny, moja kati ya watu ambao wanategemewa sana katika muziki wa dancehall, ambaye alizaliwa tarehe 10 Machi mwaka 1994, wengi wakimfahamu kama Benito Antonio Martinez, ambaye amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Puerto Rico, ndiko alikozaliwa. Pia ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika show hiyo. Lakini pia J Balvin ni moja kati ya watu ambao waliweza kukiapenisha, akiwa anafahamika kama Jose Alvaro Osorio J Balvin, ambaye alizaliwa tarehe 7 Mei mwaka 1985, ni moja kati ya watu ambao waliweza kusherehesha katika Super Bowl ya kwanza kabisa ambayo ilifanyika mwaka 2020. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ya mwaka huu imeweza kusimamiwa na hivyo vichwa ambavyo nimekuambia Kendrick Lamar, lakini pia alikuwepo mtu mzima Dr. Dre, alikuwepo mtu mzima Snoop Dogg, alikuwepo mtu mzima Eminem na Mary J. Ni moja kati ya watu ambao waliweza kukiapenisha. As you know kwamba Dr. Dre ni moja kati ya watu ambao wameweza kuipambania sana hip hop nchini Marekani na kuweza kuifikisha ile sehemu ambako imestahili kuweza kufika. In case you don't know, Andre Romeo Young au wengi tukimfahamu kama Dr. Dre alizaliwa Februari 18 mwaka 1965, kwa hiyo mpaka this time around ana umri wa miaka 57, lakini tayari ameshawatoa wasanii wengi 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 sana na kuwaweka kwenye ramani ya muziki, akiwemo Snoop Dogg, lakini akiwemo Eminem, akiwemo Tupac Shakur, wasanii kama 50 Cent, wasanii kama Kendrick Lamar, ni wasanii ambao wamekuwa cultivated kutoka katika record label zake ambazo amekuwa akiziunda, ikiwemo record label ya Aftermath Entertainment, lakini ikiwemo record label ya Beats Electronic. Sasa kikubwa, moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba Harmonize amekuja na kitu cha tofauti, huenda show yake ikaja kuwa na ubunifu mkubwa kama ambavyo imekuwa show hii ya Super Bowl ambayo ilifanyika tarehe 14 Februari 2022. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho ni kwamba zipo taarifa kwamba mtu mzima Snoop Dogg ni moja kati ya ambao ameweza kubless show hii ya Harmonize. Hatujapata taarifa kamili kama kweli ameweza kuibless na kuweza kuipa baraka. Lela Zolen Sito ni kitu ambacho hapa ni taarifa ambazo mpaka sasa hivi hatujaweza kuziweka wazi au kuweza kuziprove kabisa kwamba ni taarifa ambazo ziko proven, lakini zimekuwa zikitembea screenshot ambazo zinaonyesha kwamba amepost na kuweza kuibariki Afro East Carnival ambayo itafanyika kuanzia tarehe 3, tarehe 5 pamoja na tarehe 3, tarehe 4 mpaka tarehe 5 itakuwa ni March 2022 maeneo ya Tabata shule. So let us wait and see tuone kitu gani hapa, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, maoni yako tayafanyeje? Maoni yako tayadropisha kwenye comment section. Kumbuka pia collection na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwamba kama atashajiunga na Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata hapa Elly Media, kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuweza kupata.
Na kikubwa pia ambacho nakitegemea kutoka kwako, maoni yako yatakuwa ni muhimu yakihusika kwenye comment section na vitu fulani hivi ambavyo unategemea kuweza kuvifahamu. Sasa in case you don't know, mtu mzima Snoop Dogg, mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa kwenye game la muziki wa hip hop nchini Marekani, ni kwamba Snoop Dogg kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Kevin Cardoza Broadus Jr. ambaye alizaliwa Oktoba 20 mwaka 1971. Kwa hiyo mpaka this time round mtu mzima Snoop Dogg ana takriban miaka 50 hivi, akiwa amezaliwa eneo ambalo linafahamika kama Long Beach huko California. Ni mmoja kati ya watu ambao wanaua sana kwenye upande wa fashion, lakini si tu kwenye upande wa fashion, lakini pia kwenye upande wa music. Ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya poa, wamekuwa wakifanya muziki fulani hivi wa kwenda na mambo fulani hivi ya kuwaweka sawa waweze kuendelea vizuri na muziki kama ambavyo wamekuwa wakifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mtu mzima Snoop Dogg ni mmoja kati ya ambao wana heshima kubwa katika muziki, lakini pia ameweza kushirikiana na watu wengi wengi wakiwemo 7 Days of Funk, MT Westmore, QDT, Akon, Battle Cat, Charlie Wilson, Dog Angels, Dr. Dre, Major Lazer, Master P, Pharrell Williams, The Dog Pound, Will Nelson, Wiz Khalifa, wote ni watu ambao wamewahi kushirikiana na mtu mzima Snoop Dogg. Snoop Dogg mmoja kati ambao wanazo tuzo nyingi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba albamu ya kwanza ambayo ilimtoa mtu mzima Snoop Dogg ilifahamika kama Dog Style, ambayo ni moja kati ya albamu zenye mafanikio makubwa. Alirelease Novemba 23 mwaka 1993 akiwa chini ya record label ya Death Row Records and Interscope Records ambazo zipo chini ya mtu mzima Dr. Dre. Dog Style ni moja kati ya album ambazo zimeweza kufanikiwa sana ndani na nje ya mipaka ya Marekani, na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ilikuwepo ina singles kama Who Am I ambayo au wengi wanaifahamu kama What's My Name, ambayo ilirelease Oktoba 30 mwaka 1993, ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa. Lakini ngoma kama Gin and Juice ambayo ilirelease 15 Januari mwaka 1994 pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilifanya poa. Lakini ngoma kama ya Dog Dog World, moja kati ya ngoma ambayo ilirelease Juni 26 mwaka 1994 pia ni moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa katika albamu hiyo. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba kama atakuwa ametoa Bless, itakuwa ni nafasi nzuri kuenda kwa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi ambaye anafanya carnival yake ya kwanza kuwahi kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambayo itafanyika maeneo ya Tabata na itafanyika maeneo ya Tabata shule. So let us wait and see tuone kitu kita happen. Lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more what to say, ambacho nakifanya na sign out. Boom shakalaka.